Hapo mtaalamu umeongelea kuhusu watoto na tunafahamu watoto ni watu ambao wako very sensitive, hawajui yani utakachoelekeza kufanya na come up na hicho. Je, hapo kwenye hizi aina za magonjwa ya akili kwa watoto tunawasaidiaje? Naona katika jamii watu wengi wapo, mtu akizaa mtoto ambaye ana matatizo katika akili anajisikia vibaya na anajihisi kunyanyapaliwa mwenyewe kabla hajanyanyapaliwa na jamii. Atamficha mtoto, mtoto atadumaa, mtoto utakuta mtoto miaka 20 lakini kama miaka 10 labda. Hapo tunaweza kuongeleaje? Tuongelee magonjwa ya akili yanayohusiana na watoto, lakini vile vile tuongelee tunawasaidiaje jamii kwenye watoto ambao wana magonjwa ya akili. Karibu.
Asante sana. Lakini swala la kwanza la kuweza kusaidia jamii ni kwamba jamii lazima ijue kwamba ukimzaa mtoto mwenye tatizo la afya ya akili ni kwamba sio dhambi. Sio dhambi, sio laana. Yaani ni kitu cha kawaida kabisa. Yeah. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kwa sasa hivi sio kama zamani, kwa sababu zamani watu walikuwa wana imani potofu kwamba labda ukimzaa labda mtoto ambaye ana usonji au labda mtoto ambaye labda ni haongei au ni bubu au ni yani kivyote vile kwamba tatizo lote la afya ya akili inaonekana kama umelaaniwa. Ila saizi sio kweli. Alafu hata hivyo pia teknolojia imekuwa sana. Kwa maana kwamba hadi watoto wenye usonji siku hizi wanapatiwa matibabu na hadi wengine wanaweza wakaenda hadi shule. Kuna shule zenye watoto ambao wana watoto. Yeah. Kwa hiyo sasa ili uweze kupata suluhisho la tatizo la mtoto wako lazima pia uweze kumweka wazi, jamii iweze kumjua. Sawa, yeah.